Karibu tena mtazamaji. Shughuli za masomo hasa kwa watoto katika eneo la Mwea zimetatizika muhula wa tatu kutokana na mito iliyofurika wakati huu ambapo mvua za vuli zinanyesha. Athari ya hali hii ni kuwa watoto wengi hasa wale wa chekechea wamesalia nyumbani wakati wa muhula wa tatu. Mwanahabari wetu Carol Nderi alizuru eneo hilo la Kirinyaga na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ubovu wa barabara si tatizo linalohusishwa na pande nyingi za katikati mwa Kenya kwa kuwa ni eneo linalokisiwa kupata maendeleo mapema. Ila sehemu moja ndani ya kaunti ya Kirinyaga inasononesha, eneo la Ngomongo, eneo bunge la Mwea, mahala ambapo barabara hazipitiki na kunaponyesha ni visanga tu. Ndio masaibu tuliyokutana nayo tulipozuru hapa Mwea, vijiji vya Sumbiri na Ngomongo. Mara nyingi gari letu lilikwama na dereva Timothy Bundi kulazimika kutafuta kila mbinu kulikwamua. Hii ndio barabara kuu ya kuingia hapa. Kidogo utadhani ni shamba. Kwa ajili ya ubovu wa barabara unaongezeka maradufu kunaponyesha, watoto hapa hawaendi shule wakati kama huu. Mara nyingi maji yanaloa na barabara kufurika. Ili kufika shuleni, wanafunzi hulazimika kuvuka mto Kirago kila asubuhi na jioni. Maji yanazidi unga wakati mvua mito ina Kirago na Gasiruto inapovunja kingo zake. Nyakati kama hizi hakuna kwenda shule kabisa. Amini usiamini, hakuna hata daraja kwenye mito hii ya kuwasaidia waja kuvuka. Hapa ni ukunje suruali ndefu au rinda kupitia majini. Kinachofuata ni kuwa watoto eneo hili wamesalia nyuma sana kielimu. Tulipotaka kuwahoji wanafunzi kuhusu ugumu unaowakabili ifikapo saa za kwenda shule, tulishangaa kuwa wengi hawakujua kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza au Kiswahili, bali waliona heri kujieleza kwa lugha ya mama.
Unaona hii ni choo na ndio inatoa maji.
Maji ikijaa, maĩ makĩiyũra ĩ, tũtihotaga kũringa, tũikaraga o mũciĩ tũgeterera maĩ mahwe.
Maji ikijaa siwezi enda shule.
Wazazi wa watoto wadogo kama vile wa chekechea na darasa la kwanza hadi la tatu hivi hulazimika kuwabeba mgongoni ili kuwavusha mto, na kukinyesha sana basi hakuna kwenda shule. Wale wakubwa vilevile hubebwa hali inapokithiri.
Sasa watoto wetu hata KCPE wakati huu hawajafanya sababu mto ulikuwa kubwa kuliko leo.
Sitoshe, vilevile maji hujaa kwenye vyoo vya shimo na kufanya uchafu huo kuelea.
Hapa tunapitia mashinda mengi sana, kwa sababu hata soo hatuna, sina njaa kwa maji na katiririka na kaenda kwa mto ambao tunatumia maji.
Tuko kule kwetu, nyumba zetu ziko majini.
Mwea ni eneo tambarare linalokuzwa mpunga. Livonda Mchana si mzaliwa wa Mwea, lakini ni mkazi wa eneo hili kwa sasa. Anatueleza kwa kina masaibu wanayoyapitia.
Saa twashinda mahospitalini tukipeleka watoto, dakika kidogo mwana ana almonia, dakika kidogo mtoto anakohoa.
Naguo mwaki ũyũ mũraigua nĩ mwaki wa magegania tondũ ũngĩrĩa ndũngĩkua na ikeno itarĩ mũthia na ikeno itarĩ mũthia.
Matatizo ya elimu yanayowazonga wanafunzi hapa ni ya kusikitisha. Kinaya kilichoje ukizingatia kuwa Kirinyaga ni eneo linalofahamika kwa umaarufu wa elimu. Kwa awamu tatu sasa, Kirinyaga imeongoza Kenya kwa matokeo bora ya mtihani wa kitaifa wa KCPE. Itakuwaje kuwa wanafunzi kama hawa wazaliwa wa kaunti ya Kirinyaga waathirike kwa njia hii? Samuel Magu ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya Kirwara. Tunampata nyumbani akidurusu vitabu akitumia kurunzi. Hakwenda shule baada ya kushindwa kuvuka mto na anasikitika kuwa hali hii itamrudisha nyuma kimasomo. Tayari thibitisho la haya ni kuwa licha ya kuwa darasa la sita, Magu anazungumza tu kwa lugha ya mama.
Ciana rĩmwe tũthomagira mũciĩ, ta rĩu nĩ mbura ĩraura ndinathi cukuru, ndĩrathomera mũciĩ nĩgetha nyone kĩgeranio kĩrĩa tũgũka gwĩka nyone kana nĩngũgwata.
Na rĩrĩa ndĩrathomera mũciĩ mwarimũ no arathomithia cukuru.
Hata huyu wangu ni wa standard 6, hata mtihani nilikuwa na wambemba juu.
Sospita Gitonga ambaye ni mshirikishi wa shirika la Uwezo katika eneo hili anasema matatizo mengi yanasababishwa na hali hii.
Pia shule akiwa amechelewa, huenda akadrop na akosa kumaliza shule yake. Pili, ule mtoto hatapenda shule kwa sababu tangia pale utotoni hajazoea kwenda shuleni. Sasa akiingia shuleni akiwa darasa la kwanza na hajazoea mambo ya masomo, si unaona pia anaweza kuwa hana ule upendo wa kusoma.
Kauli zinazotolewa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kirwara.
Waweza kuingia darasa moja la wanafunzi 60, uone ni karibu 20 hawako sababu wametoka upande huo.
Wanasema kuwa madhumuni ya ugatuzi ilikuwa ni kufikisha ustawi na ufanisi katika maeneo ambayo awali hayakuwa yamefikiwa. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Kirinyaga.